Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Hassan, kwanza hongera sana kwa kuweza kujitolea kwa miongoni mwa mafansa ambao umekuja kushiriki hapa zoezi la uokoaji Kariakoo, lakini pia pengine utuambie hamasa gani zaidi ambayo imekuvuta wewe kuungana hapa na wale wote ambao wanaendeleza zoezi.
Nashukuru Mwenyezi Mungu baada ya kumaliza pambano langu juzi nilisema kwamba nitashiriki na mimi.
Unaweza kutoa ili uongee vizuri.
Kwa nini inanizuia au ni chupi?
So comfortable. Unaongea kama imekuwa na hivi.
Niitoe kabisa au ni sawa?
Sawa, endelea sasa.
Na nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa ilikuwa ni ahadi yangu baada ya pambano langu kutoka juzi, nilisema maafa yaliyopatikana na mimi nitashiriki kwa namna moja kuonyesha hisia zangu kuguswa juu ya kilichotokea. Lakini niliamua kuja. Unajua, unaweza kuchangia maji, unaweza kuchangia chakula, unaweza kuchangia maziwa, lakini bado havina nguvu kama nguvu inayohitajika. Kwa hiyo niliamua kufika eneo la tukio nione hali halisi, na nimeshiriki kwa kadri nilivyoweza kuhakikisha na mimi natoa hisani yangu kwa watu, kwa sababu miongoni mwa watu waliopoteza maisha, miongoni mwa watu ambao bado wako katika lile janga, miongoni mwao kuna watu ambao kwenye mafanikio yangu kwa namna fulani kuna mchango wao. Kwa hivyo nimeona kama mpambanaji nao nafasi ya kufanya na nayo nguvu pia ya kushiriki kufanya.
Hii pengine kwa upande wako na video nyingine, labda pengine kwa wale watu wote ambao tuseme ni wenye wito mkubwa zaidi katika jamii, inaleta wito gani na unazungumza nini?
Inapotokea mambo kama haya ambayo yanahusisha huzuni, ambayo yanagharimu maisha ya watu wengine na ni janga la taifa, sababu ni kitu ambacho hakikupangwa. Nafikiri kama watu ambao tuko kwenye tasnia vioo, macho ya watu, tunapaswa kujitoa kufanya vitu kwa ajili ya watu hawa ambao tunajitoa kwa ajili yao, hususan kwenye matatizo ndo wakati mzuri wa kushikana. Mimi nimekuja hapa tangu saa 9 au saa 10 nafikiri, na hii ni saa 1, na wakati wote nilikuwa sinywi maji, nimeshiriki kikamilifu na nimetumia nguvu zangu kuhakikisha na kuwa sehemu mwa watu ambao watakaofarijika endapo watatoka hai kusikia kwamba kulikuwa na mchango Mwakinyo naye pia alijitahidi katika kunini. Nafikiri kwangu ina maana kubwa, na tunafanya hivyo kwa sababu Mungu pia amesema tusaidiane katika vipindi vigumu kama hivi.
Siku si nyingi umetoka kwenye pambano, kuona haja ya kupumzika, lakini umeona ni bora zaidi kuja kushiriki. Hii ina maana gani kwako?
Niliona siku ya kupumzika ilikuwa hiyo jana kidogo, ili nikija nisiwe na uchovu wa pambano, na kwa hiyo nikapumzika siku yote ya jana, na leo nikaambia timu yangu, jamani, niko tayari, naombeni mnipeleke. Kwa hivyo hata nilipokuja pale mapokezi yao yalikuwa ni kaa hapa, alafu kuna daftari sijui la kusaini. Nikasema mimi sikuja hapa kupiga picha jamani, mimi nimekuja hapa kuwajibika ili na mimi nitoe maumivu yangu na nishirikiane na watu kuokoa watu ambao wako chini, ambao wengine walikuwa wamekuja kukusanya mizigo, lakini pia ni katika harakati za kupigania kesho zao. Nyumbani wana watoto, wanawake, wana wazazi. Kwa hiyo nafikiri hiyo ndio ilionigusa ya kufanya mimi niwekeze nguvu yangu kikamilifu.
Umeshiriki katika baadhi ya sehemu ya kuokoa wale ambao wamesalia ndani, pengine labda ulivyotazama zoezi linaendeleaje na wewe ulivyoshiriki, mmefanikiwa kwa namna moja ama nyingine?
Kusema ukweli, zoezi gumu sana. Yaani unavyosikia mambo yanazungumziwa kwenye mitandao na unavyokuja kuona reality ni vitu vigumu sana na vitu vya kuumiza, kwa sababu unasikia watu wanavyokuwa wanalia kuomba msaada, alafu pia namna ambavyo unaona ule ukuta ugumu wake, yani kwamba sio zoezi la masaa 3 au 4 unaweza kutoboa kufikia sauti za kuja kuwapata wale watu. Kwa hiyo ni kitu ambacho ukisikia au kusoma kwenye gazeti ni rahisi, lakini ukibeba uhalisia wake sio mambo mepesi, ni mambo ya kuumiza sana, na pia inahitaji jeshi lipongezwe sana pamoja na watu ambao wamejitoa. Ndugu zangu hao wana siku 3 leo hawajalala na bado kazi ni ngumu kuliko ambavyo nimeikuta.
Ndio. Kwa hiyo kwa vile ambavyo mko mnaendelea bado kuna sauti za watu ambao wapo hai
Zinasikika kwa namna fulani, lakini kuzifikia sio rahisi kwa sababu ya ukuta ambavyo umejengwa, upana wake niseme ni mkubwa sana. Alafu na yani sijui nisemeje, lakini sio zoezi rahisi. Tumejitahidi kadri ya uwezo, na Mungu akinipa nguvu kesho nitarudi tena, kwa sababu lengo tu sio kuhakikisha kuwa nimefika, lakini pia kuhakikisha nimefika na nimekuwa miongoni mwa watu ambao wameweza kusaidia watu.
Lakini kwa ukubwa huu wa ukuta jinsi ulivyo, uwezekano wa kuwapata wakiwa wazima
Hayo ni mambo ya Mwenyezi Mungu mwenyewe, unaona, lakini inaleta matumaini. Yani kama mimi ndo ningekuwa katika wakati ambao wanao ndugu zangu sasa, Ingeleta matumaini ya kwamba watu wanatupigania maisha yetu, kwa sababu ya zile heka heka zinakuwa zipungui, wakitoka watu hawa wanaingia watu hawa, lakini lengo ni kuhakikisha watu wanatoboa ili kuweza kuwafikia.
Mwakinyo, watu wengi wakifikiria kusaidia na watu wengi wenye majina mastaa wanafikiria kuleta chakula, maji, nini, lakini wewe binafsi yako ukasema mimi pesa unajua unayo, lakini ukaona mimi hapana,
Sina pesa, sina pesa,
Nguvu ndo kile kitu.
nguvu, ukaona nguvu nije kutoa nguvu.
sina pesa, sina pesa.
Kipi ambacho ulifikiria ukasema mimi nije kutoa nguvu yangu pekee, sio kitu kingine?
Kwa sababu wasanii wote wana hela, kuna matajiri wengi pia wana hela ambao wameweza kudhamini vyakula, maji na nini, lakini kinachohitajika zoezi lifanikiwe ni nguvu, sio chakula. Umeelewa? Kwa mimi nimekuja kuwekeza nguvu kwa sababu kwenye mafanikio yangu kuna nguvu ya watu wengi ninawajua na nisiowajua. Alafu mimi mwenyewe pia shughuli zangu zinatumia nguvu. Kwa hiyo nimekuja, ni sehemu ambayo mwili wangu ulikuwa inataka niminyane, nichakarike kuhakikisha kama ninavyopigana kutetea taifa, basi pia naweza kupigana kuhakikisha naweza kuokoa maisha ya watu wengine. Kwa hiyo kwangu ni kitu kikubwa sana. Lakini pia niwaambie tu mastaa wengi, inapotokea mambo kama haya wasije kupiga picha kuonyesha watu kuwa wamefika, waje kuwajibika, kuwajibika kikweli. Yaani ikibidi watu wa kurekodi wao ikiwapendeza kuwa umekuwa changamoto kwao, lakini usije na kameramani wako hapa ili ionekane kwamba wewe umekuja kufanya jambo ili watu watambue mchango wako. Umeelewa? Kwa hiyo inabidi watu wawe hivyo. Mimi nafikiri ingeleta maana zaidi, sababu hawa watu wamechoka, kazi ni ngumu kuliko mnavyodhani.
Hassan, ukitazama mitandao ya kijamii sasa hivi story kubwa ni Hassan Mwakinyo kutokana na hiki ambacho umekifanya sasa hivi,
Na kwa Mungu pia, na kwa Mungu.
ukizingatia juzi tu umetoka kuchukua ubingwa wa WBO, hujaangalia jina wala umaarufu, na watu wameanza kupata faraja kutokana na hiki ambacho wewe umekifanya. Nini hasa unachokuambia watu? Nini hasa unaweza kuambia watu waige nini kutoka kwa Mwakinyo?
Sidhani kama waige kutoka kwangu, lakini tu kiujumla wa maisha sisi tunaishi leo tu, au sio bwana? Kesho mtu yoyote hana uhakika nayo. Kwa hiyo kama uko hai na unaweza kufanya kitu kwa watu, fanya kitu kwa watu waone leo, kwa sababu kesho kwa Mungu haituhakikishii kama tutasaidiana tena, kwa sababu tukifa tutagawanyishwa watu wema na watu waovu. Kwa hiyo kama na nguvu duniani leo ya kuweza kuhakikisha nikitoboa ukuta naweza kuokoa maisha ya mtu, ni vema akaniambia asante baada ya kuona nimemsaidia, kuliko kuamini kwamba tukienda kwenye msiba wake nafsi inazunguka inamuona Mwakinyo, inamuona Alikiba, inamuona Diamond, inamuona nani, haitasaidia kitu. Kwa hiyo kuna haja kubwa ya kufanya vitu kwa watu wanaotugusa kimapenzi na kwa jitihada kuokoa maisha yao wangali wako hai, wakitoka watu peane mikono, watupongeze baada ya kuwa tumepigania uhai wao, lakini sio kwa leo nimechangia viti 1500 katika mazishi ya watu ambao wamekufa, kumbe nilikuwa na uwezo wa kuja kuchimba kusaidia, pengine hata isisaidie, lakini kuonyesha tu hisia zangu nimekuja, ingekuwa na maana zaidi.
Sawa. Umezungumza hapa Hassan kwamba utaendelea kuja kuunga mkono zoezi hili la uokoaji. Ni leo na kesho tu ulioizungumza ama kipindi chote ambacho utaendelea kusalia hapa jijini Dar es Salaam?
Kesho nitakuja tena, nitakuja tena. Mwenyezi Mungu akiniamsha vizuri nitakuja tena. Sio kufanya tu, nakuja kusaidia kuokoa.
Neno lako la mwisho, pengine ningetamani kusikia kipi ambacho umejifunza kwa kile ambacho kimetokea hapa Kariakoo. Limekuwa janga la ghafla, watu wengi hawakutegemea. Wewe kama Mwakinyo, wewe kama Mtanzania, wewe kama binadamu, umejifunza nini?
Watu wapendane, kwa sababu watu wapendane kwa sababu haya maisha yana siri kubwa. Watu walotiania kuja huku walikuwa hawajui kama wangeweza kukutana na majanga walioyapata. Umeelewa? Kwa hiyo mtu unajua unapotoka lakini haujui unapokwenda. Nashukuru sana wanahabari kuthamini mchango wangu na kuja kuzungumza na mimi hapa, lakini pia muifikishe kwa watu kama ilivyo kwamba tuna uwezo wa kuwapigania watu wetu kwa kadri iwezekanavyo wakati tukiwa hai na tuna nguvu. Asante.